Baada ya dakika 90 kumalizika, tunaye mmoja wa wachezaji wa timu ya taifa ya Burundi chini ya miaka 17 hapa, Neema, ambaye wameshinda nyumbani, ugenini, lakini mechi ya kwanza walipoteza nyumbani. Neema, mechi ya leo unazungumziaje kama mchezaji?
Cha kwanza namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndo anapana kile unachoomba. Cha pili, tumekuja tunasema na sisi tunakuja kucheza mpira, tumejiamini kama sisi Warundi tunaweza tukaweza. Kama ile machi imetokea kule Burundi wametufunga, tumecheza na woga, ila kwa leo tumejikosoa kwa kila kitu. Kocha ametufundisha pale tulipokosea, tukajifunza na sisi tukamsikiliza kocha. Kwa hiyo tunamshukuru kocha kwa kuona ametufundisha vizuri, kwa kutuonesha kosa tulizofanya, kuzirudilia, na tunamshukuru Mungu kwa kuona tumefunga hii mechi.
Na Watanzania, timu ya taifa ya Tanzania unawazungumziaje, mmeonaje kwenye mechi zote mbili, nyumbani kule na leo ugenini hapa?
Siwezi nikasema eti wanaweza sana, si wote tuko wanawake, tunacheza mpira mmoja. Ni ile unakutana tukicheza mpira tunakuwa na oga, yani vile unakutana tumeanza mechi hatujiamini. Yeah.
Na sasa mmetolewa, unaambia nini wa Burundi wenzako, lakini kwa ujumla mashindano unapenda kuwashauri nini Tanzania ambao wamesonga katika hatua inayofuata?
Naweza nikamwambia waendelee na Warundi wasikati tamaa, wamwamini sana Mungu kwa kuwa kila kitu kinawezekana. Ukimuomba yeye hakuna kinachoshindikana.
Asante.